Siku ya Saba Saba iliyotegewa kwa hamu na gamu na wafuasi wa CORD baada ya viongozi wao kufanya mikutano kote nchini hatimaye ulifanyika hii leo katika bustani ya Uhuru iliyohudhuriwa na maelfu ya wafuasi wake. Viongozi hao wakisisitiza kuwa sharti matakwa yao yote yasikilizwe.
Nasema ati akili ni wao walikuwa wanatarajia ati mtakuja na mawe na hii na hii, lakini kuna njia mingi ya kudili na paka. Sawa.
Kila mtu analia. Serikali iliyokuwa inasema ya kwamba yao ni kusema na kutenda, imebaki sasa kusema na kusahau.
Mkutano huu ambao kwa muda sasa umepigiwa upato, hata hivyo ulichukua mkondo tofauti kidogo, kwani wananchi kutoka tabaka mbalimbali walipewa fursa kuyaangazia masuala ambayo yamewazonga yakiwemo ugatuzi na ukosefu wa usalama.
Na sasa tumesema hatuko nyuma yao sababu wametuingilia hata kwa miraa. Kwetu tuko na shida mingi sana. Sasa ndiye tunataka kufuata baba, ndiye atupeleke mahali popote tufike, sababu miraa yetu imefungwa, tuko na shida.
Tungependa kusisitiza kama wanafunzi ya kwamba njia mwafaka ya kusuluhisha migogoro na shida ambazo zinatukumba sisi kama Wakenya ni kukaa chini na kuzungumza.
Viongozi wakiwemo wabunge, maseneta na magavana waliochaguliwa kupitia tiketi ya muungano wa CORD wakielezea hatua watakazochukua baada ya wito wao wa mazungumzo ya kitaifa kukataliwa.
Leo tumesema punda imechoka na gunia na tumeweka mzigo chini mpaka watueleze ni sababu gani wanataka tuendelee kubeba hiyo mzigo tena.
I want to tell you that the people of Kenya are tired of the high cost of living. Uhuru Kenyatta, the people of Kenya are tired of insecurity. Uhuru Muigai Kenyatta, the people of Kenya are tired of ethnicity.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.